Iliyopata ajali ilipatikana mapema leo huku miili ya waathiriwa ikisafirishwa kuelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee hapa Nairobi. Hali ya majonzi imewajaa familia na waathiriwa hao wakati wakisubiri miili ya wapendwa wao. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anatuandalia taarifa hiyo na tutakuletea taarifa hiyo kwa kina katika muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imejitetea kutokana na madai kwamba inazembea kazini. Afisa mkuu mtendaji Halakhe Waqo amesema kwamba tume hiyo imeonyesha ukakamavu kwenye vita dhidi ya ufisadi. Halakhe ameyasema haya kwenye semina ya kutoa mikakati ya utendaji kazi mwaka 2018-2023.
Kupambana na ufisadi EACC kwa mara nyingine imesisitiza kuwa inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi kupendekeza kubadilishwa kwa katiba ili kuivunja tume hiyo. Lakini mwenyekiti wake Eliud Wabukala ameomba Wakenya kuwa na subra. Wabukala amesema vita dhidi ya ufisadi vinahitaji heri njema ya washikadau wote.
This is the only unique opportunity, it's a Kairos moment in the history of Kenya, where there is enough public anger against corruption. For me, that's a very good thing. Let us translate this public anger in the action of supporting and actively participating in stopping corruption.
Afisa mkuu mtendaji Halakhe Waqo ameutetea utendakazi wa tume hiyo. Halakhe amekanusha madai kwamba tume hiyo inachunguza maafisa wa ngazi za chini pekee. Aidha, amesema lengo kuu la operesheni za EACC ni kuhakikisha wanaovuja mali ya umma wanachukuliwa hatua ifaayo.
So far, 36 cases of convictions, and quite a number of them carry more than one person. So I can tell you we have over 60 people convicted in the last 11 months, including 2 private companies. Our recovery in the last 11 months, between the cash and land recovered and the disruptions that we have registered, it's to the tune of 7.8 billion shillings. It's not mean, it's not small. So that shows that it's such an investment into the Ethics and Anti-Corruption Commission effort that we are showing as output. We
Mapema wiki hii mbunge wa Aldai Corneli Serem aliwasilisha ombi bungeni akitaka kipengee cha 79 cha katiba kubadilishwa ili kuivunja tume hiyo kwa kile alikitaja kama uzembe. Serem anataka kamati inayoshughulikia masuala ya bajeti kutoipa tume hiyo fedha zozote. Kuna madai kwamba hakuna kesi ya EACC ambayo imewahi kufaulu na watuhumiwa kuhukumiwa au kufungwa jela. Mary Muoki, KTN News.
Na mtazamaji, maandalizi ya kufunguliwa tena kwa shule ya upili ya wasichana ya Moi ambayo ilifungwa wiki iliyopita yanaelekea kukamilika. Hii ni baada ya wazazi kukutana leo na kuwachagua wawakilishi wapya kwenye chama cha wazazi. Hata hivyo, wazazi wameshikilia kwamba ni lazima watu wote ambao walihudumu katika nyadhifa za uongozi chini ya mkuu wa shule hiyo aliyejiuzulu Jael Muriithi wachukulie hatua na kuondoka ofisini jinsi alivyofanya aliyekuwa mkuu wa shule hiyo.
Kilikuwa kikao cha kwanza kwa wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi baada ya tukio la ubakaji shuleni humo lililoishia shule kufungwa siku chache zilizopita. Hata hivyo, katibu mtawala katika Wizara ya Elimu Simon Kachapin aliwafahamisha kwamba bodi shikilizi ya usimamizi imebuniwa ili kushikilia usukani kwa muda kabla ya mambo kurejelea hali yake ya kawaida.
Subsequently, so that on Sunday when our children are come, they have put all the measures in place and bring the confidence back. And we have had a conversation with the new principal, and she knows very well the teamwork with the teachers, with all the stakeholders in school is very important.
Ingawa aliyekuwa mwalimu mkuu Jael Muriithi alijiuzulu kufuatia shinikizo, wazazi wanasema watu zaidi shuleni humo wanastahili kuadhibiwa.
Why are we only dealing with the principal at a management level? Let us call a spade a spade. If we are dealing with Board of Governors, we have dissolved it. If we are dealing with Parents Association, we have dissolved it.
And now only one person in management has gone. We need proper reforms in this school.
Mbali na wakuu wa chama cha wazazi kuchaguliwa, mkutano huo aidha uliwachagua wazazi wengine 6 watakaoshirikishwa kwenye bodi ya usimamizi pindi itakapobuniwa rasmi. Wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi walikutana kwa kusudi la kuwachagua wawakilishi wapya kwenye chama cha wazazi shuleni humo. Na ingawa shule hii inatarajiwa kufunguliwa tena mnamo Mei tarehe 10 ambayo ni Jumapili hii, wazazi katika shule hii wanashikilia kwamba ni lazima mabadiliko ya kina yafanyike shuleni humo. Shadrack Miti, KTN News, katika shule ya upili ya Moi.
Washukiwa watatu wamefikishwa kizimbani kwa madai ya kumuua mfanyabiashara Isaac Kasim miezi mitatu iliyopita. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kuhusiana na kesi hiyo ambayo inasimamiwa na Jaji Dora Chepkwony.
Light matters that can be raised from the bar.
Watu hawa watatu wanadaiwa kupanga njama na kumwangamiza mfanyabiashara Issa Kasim mnamo Machi. Kulingana na upande wa mashtaka, taarifa na ushahidi waliokusanya, marehemu aliondoka Nairobi Machi mnamo tarehe 6 baada ya kupokea simu kutoka kwa Edna Jelani, mfanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kilifi, aliyemwelezea umuhimu wa kuhudhuria mkutano wa kibiashara kati yake na wakuu wa serikali ya kaunti. Siku 4 baadaye, familia ilipokea taarifa ya kifo chake baada ya mwili kufanyiwa upasuaji. Ilibainika kuwa marehemu aliuawa kwa kunyongwa. Wakili wake Edna Jelani aliitaka mahakama kumwachilia yeye na washukiwa wenzake wawili, kwani wamekuwa wakipokea mateso na dhulma kutoka kwa polisi pamoja na kutishiwa kuuawa. Kesi hiyo inatazamiwa kuendelea mnamo tarehe Juni 11. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi mkiwemo makala ya Zilizopendwa. Usiende mbali.